Na mtazamaji wa Daily News Digital, tupo katika banda la ofisi ya Waziri Mkuu maalum. Tupo katika ofisi ya idara ya mpiga chapa mkuu wa serikali. Hata kwa faida ya Watanzania atajitambulisha na kutuelezea kazi kubwa hasa ya mpiga chapa mkuu wa serikali ni ipi, ama idara kazi yake hasa ni ipi? Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa George Lugome, ndiye mpiga chapa mkuu wa serikali, na nimezungumzia kuhusiana na majukumu ya idara. Idara ndio yenye jukumu la kuchapisha nyaraka zote za serikali zikiwemo za siri na zile za wazi. La nyaraka hizi maana yake tunazungumzia nyaraka zote zinazochapishwa kwenye karatasi, nguo, chuma. Kwa hiyo tunazungumza mpaka mihuri. Lakini ni idara ndio inayosimamia alama za taifa, na hizo ni nembo ya taifa, bendera ya taifa na wimbo wa taifa. Na idara pia vile vile ndiyo inayochapisha gazeti la serikali. Kwa hiyo haya ndio majukumu ya msingi ya idara, kwa maana ya kuchapisha, lakini ndiye mshauri pekee wa masuala yote ya uchapishaji wa nyaraka za serikali.
Asante sana. Mtazamaji anaweza akajiuliza tofauti kati ya gazeti hili la serikali ambalo liko chini ya idara ya mpiga chapa mkuu wa serikali na kampuni ya magazeti ya serikali ni ipi hasa?
Naam, ni kweli kumekuwa na huo mchanganyiko kwa muda mrefu. Gazeti la serikali lipo kwa mujibu wa sheria ya utumishi. Kwa hivyo mpiga chapa mkuu yeye ni mchapishaji wa gazeti, lakini mhariri mkuu wa gazeti la serikali ni Ofisi ya Rais Utumishi. Kwa hivyo gazeti lile la serikali ndilo linalotangaza sheria zote, kanuni, GN, watumishi wa umma kupanda cheo, kufukuzwa kazi, kuna mwananchi anataka kubadilisha jina, lazima litangazwe kwenye gazeti la serikali. Ndio hilo gazeti ambalo tunalizungumzia. Na gazeti hili kwa mujibu wa kanuni za kudumu za utumishi wa umma za mwaka 2009 linatoka mara moja tu kwa wiki, ambayo ni siku ya Ijumaa. Kwa hivyo yale matangazo yote yanayopaswa kutoka lazima yawasilishwe kwa mpiga chapa mkuu kabla Jumanne mwisho yawe yameshafika kwa mpiga chapa mkuu wa serikali ili yaweze kutoka siku ya Ijumaa.
Asante kwa unyeti wa gazeti hili, kwa maana nikiwa nakusudia umuhimu wa gazeti hili, usambazaji wake ni kumfikia kila Mtanzania au nani hasa linamhusu hili gazeti?
Na gazeti hili liko kwa kila Mtanzania, kwa sababu ndio maana lina matangazo. Tunasema tunatangaza mbali ya hayo matangazo mengine, lakini tuna general notes na government notes. Kwa hiyo kwenye general notes maana yake kuna zile ambazo zinamfikia kila Mtanzania. Kwa mfano, umekuja kutangaza unataka kubadilisha jina, umekwenda NIDA, wamekwambia lazima utangaze kwenye gazeti la serikali. Ukija maana yake lazima ulipate lile gazeti. Kwa hivyo gazeti tunayo maduka. Kwa sasa hivi tuna maduka mawili tu ya gazeti, ya nyaraka za serikali ambayo liko Dar es Salaam pale Keko, lakini nyingine liko Dodoma Sabasaba pale. Hivi vile gazeti hili linapatikana online. Ukifungua website ya ofisi ya Waziri Mkuu, ukienda kwenye nyaraka utalipata gazeti free. Lakini ukifungua pia website ya ofisi ya Rais Utumishi, gazeti hili linapatikana kwa kila mtu.
Sawa sawa, umejibu vizuri kabisa, na kwa kweli ilikuwa ni kiu ya watu wengi wanajiuliza, jina langu nimeambiwa litatoka kwenye gazeti la serikali, nalipata wapi? Lakini hapa nadhani umeliweka wazi kabisa kabisa, na kushukuru kwa maelezo yako ya kina kabisa.
Sawa kabisa. Naam.
Lakini pia tuzungumzie kuhusiana na nembo, na unaona nembo hapo, kuna nembo sahihi na zisizo sahihi.
Asante sana.
Nembo sahihi hasa ni ipi, iwe na sifa gani, na nembo ambayo sio sahihi inakuwaje?
Naam, hizi alama za taifa kama nilivyokwisha sema ni tatu, na ziko kwa mujibu wa sheria ya alama za taifa ya mwaka 1971.
Ndio, sawa
Kwa hiyo inataja nembo ya alama ya kwanza ni kama unavyosema ni nembo au ngao ya taifa.
kabisa.
Ngao ya taifa ukiangalia kabla ya muungano kulikuwa na nembo, lakini baada ya muungano nembo inayotumika ni hii. Na ukiangalia mataifa mengi kwenye nembo wametumia wanyama, lakini Tanzania imetumia bibi na bwana kuonyesha utu. Kwa hiyo nembo yetu cha kwanza ni kwanza ina mwanaume na mwanamke kuonyesha utu. Lakini kuna sifa kwa wale wanaume, yule mwanaume amevaa nini? Amevaa rubega kuonyesha uasili, lakini na bibi amevaa gauni la Kiafrika na kilemba chenye rangi ile ya njano na kama wekundu kidogo. Lakini kwenye pale katikati kuna ngao ambayo imegawanyika kwenye mara nne. Juu pale utaona kuna mwenge ambao una rangi ya dhahabu na mwenge ina alama nyekundu kwa mbali. Lakini sasa hivi kwenye nembo hizo fake unakuta mtu ameweka nyekundu pale akiamini ndio mwenge wenyewe, lakini mwenge unaostahili ni kama ambavyo unauona kwenye nembo hii hapa.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini kuna bendera sahihi ya taifa pia iko pale, na kuna shoka na mundu kuonyesha nyenzo za kufanyia kazi, alafu kuna rangi nyekundu kuonyesha udongo wenye rutuba wa Tanzania.
Mhm. Sawa sawa. Mm. Mhm. Mm.
Alafu chini kuna mawimbi yale ya bahari yakionyesha water bodies tulizopo, mito, bahari, maziwa. Lakini kuna mlima Kilimanjaro unaobubujisha theluji.
Sahihi.
Na upande wa kushoto ukiangalia kuna karafuu na upande wa kulia kuna pamba. Inajionyesha very clear kwa maana ya mazao ambayo yanalimwa kwa pande zote mbili ya muungano, na maneno ya uhuru na umoja yaliyoandikwa kwa rangi nyekundu na kwa ustadi kabisa kama ambavyo yanaonekana. Lakini kumekuwa na shida.
Mm.
Of course pale kuna pembe za ndovu pia kuonyesha wanyama tulionao.
Kabisa.
Kumekuwa na shida sasa ya nembo fake baada ya teknolojia hizi kuingia na wachapishaji wamekuwa wengi, kwa kila mmoja anabadilisha.
Sahihi, sahihi. Mm. Mm.
Inawezekana anabadilisha pasipo kujua au wanabadilisha kwa makusudi kwenye malengo yao.
Mm.
Lakini nembo hii kama ambavyo nimesema ipo kwa mujibu wa sheria, na sheria inaeleza wazi kwamba atakaye ikiuka anaweza kufungwa mpaka miaka 2 jela.
Sahihi. Mm.
Na nembo ya taifa inatumika kwa serikali peke yake. Hauwezi kutumia nembo ya taifa kwenye machapisho yako binafsi au kwenye vitu vyako vingine binafsi. Ndio maana utakuta kulikuwa hapo katikati kuna mkanganyiko, rais ametoa bibi na bwana. Hapana, ile ni nembo tofauti.
Mm.
Kuna nembo ya rais na kuna nembo ya taifa. Nembo ya rais na yenyewe haina hiyo bibi na bwana, na anaitumia rais peke yake. Ndio maana rais pia ana bendera yake ambayo na yenyewe pia anaitumia rais tu, na anaitumia anapokuwa ndani ya nchi. Akitoka nje ya nchi hatumii bendera wala nembo yake, anatumia vya taifa. Alama ya pili ni bendera.
Mhm.
Bendera na yenyewe kama ambavyo unaiona hapa ina rangi ya kijani na bluu chini kama ambavyo imetajwa na sheria, lakini inatenganishwa na rangi nyeusi ambayo hiyo rangi nyeusi imetenganishwa na fito, yani strip za rangi ya dhahabu.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mhm. Mm. Hapo sasa ndo kwenye utata hapo, kwa sababu shuleni tumekaririshwa, naomba niimbe japo sio mzuri sana, bendera yetu ya pepea Tanzania ina rangi bluu, nyeusi, kijani, manjano.
Naam.
Hapa kwenye manjano hapa ndo kwenye shida.
Naam. Yes. Sasa shida ipo kwa sababu nadhani ni muonekano, kwa sababu ukiangalia hata wewe unaweza kusema hii ni njano, lakini sisi tunakuambia sio njano, kwa sababu ili iwe dhahabu ambayo inasemwa lazima ifate viwango vya rangi ambavyo viko hapo vinavyoonekana.
Mm. Mhm. Kabisa kabisa. Mm. Ndio.
Kwa hiyo na hii sheria ni ya mwaka 1971.
Do.
Umeona, haijawahi kubadilishwa, iko tangu 1971, lakini ni imechukuliwa tu hivyo na watu wakaanza kusema kuichukulia kwamba ni rangi ya njano.
Ehe. Sahihi. Mm. Mm.
Na sasa ndio maana serikali inatoa elimu sasa kwamba watu wote wajue kwamba rangi sahihi ni rangi ya dhahabu na sio rangi ya manjano.
Sio rangi ya manjano. Ah, nakushukuru sana na
Nashukuru. Lakini pia alama ya tatu umesema ni wimbo wa taifa.
sahihi.
Ule wimbo wa taifa unatakiwa uimbwe kwenye zile beti zote, kwamba ukiimba wimbo wa taifa lazima uimbe beti zote mbili na uimbe kwa ala zinazotambuliwa ambazo ziko ala rasmi.
Mm.
Sasa kumekuwa pia na changamoto wakati fulani watu wataongeza mbwembwe ya kuvuta au kupunguza, wakatoka kwenye zile ala ambazo zinatakiwa.
Mm.
Kwa hiyo wimbo wa taifa lazima uimbwe kwa kufuata ala, na asili ya wimbo ule ni Afrika ya Kusini, na mtunzi wa nyimbo ile anaitwa Bwana Enoch Sentonga, ambaye alitunga ule wimbo wakati ule wa harakati za ukombozi wa bara la Afrika kule South Africa, na hayati Mwalimu Nyerere na walivyokwenda akaupenda ule. Ulikuwa kwanza ulikuwa wanasema ni wimbo wa dini, baadaye ukageuzwa ukawa ndio wimbo wa kupigania haki, lakini baada ya kuupenda ndio huo unauona sasa tumeuadapt, na ndio maana unaona wimbo ule tunauimba sisi, wanaimba South Africa, wanaimba Namibia, ila wamebadilisha, ila ala ni zile zile.
Kabisa kabisa. Mm. Kabisa. Zinarandana sana kabisa kabisa.
Naam.
Mpiga chapa mkuu wa serikali, jitihada gani hasa mnafanya kama idara kuhakikisha ile elimu ambayo haipo shuleni au inapotoshwa kusema kwamba bendera ya Tanzania ina rangi ya manjano inaondoshwa kabisa na akilini mwa wanafunzi na Watanzania ibaki kwamba rangi ya dhahabu na sio manjano.
Na tumeanza na program mbalimbali zikiwemo, kwanza tumeanza na vyombo vya habari, tumeshapita kwenye vyombo vya habari, tumeshazungumza na bado tunaendelea kuzungumza. Lakini vile vile tumeshazungumza na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Wizara ya Elimu kwa maana ya kubadilisha ile mitaala na kuiweka sawa sawa, na taasisi pia za serikali ikiwemo maafisa habari, maafisa utumishi, tumeshakaa nao tukawaelewesha kuhusiana na masuala yote haya ya nembo za taifa, alama za taifa na masuala ya itifaki yote kwa ujumla wake, ili kurudi kwenye mstari ambavyo kama ambavyo sheria inavyosema.
Shukran sana.
Nashukuru sana.
Naam, tulikuwa na George Lugome. Ni bahati kwetu hii leo kuwa naye mpiga chapa mkuu wa serikali. Ametueleza mengi, lakini miongoni mwayo ambayo inakupaswa uweke akilini ni kwamba bendera ya Tanzania haina rangi ya manjano, ina rangi ya dhahabu. Jambo la msingi kabisa hilo. Asante. Haya ni machache kati ya mengi ambayo yapo hapa katika maonesho ya 48 ya kimataifa ya biashara Sabasaba jijini Dar es Salaam. Karibu sana.